Dr. Abbas amesema kwa sasa mawakili wamekwisha wasilisha hoja mahakamani na kinachosubiriwa wakati wowote hukumu ya uamuzi inaweza kutolewa.
Tuna kesi bado iko mahakamani nchini Afrika Kusini, na jana nafikiri tulitoa taarifa fupi tu kwenye mitandao kwamba mawakili wetu wamewasilisha hoja zao kule, na tulitarajia labda ingesomwa hukumu jana, lakini haikusomwa. Kwa hiyo wakati wowote, kwa mujibu wa taratibu za kisheria na za kimahakama, watatoa wanaita ruling on notice au judgment on notice, kwamba tutaitwa tukasikilize uamuzi.
Dr. Abbas akawatoa hofu watanzania juu ya ndege hiyo licha ya kuwepo kwa hujuma zinazoendelea.
Tunaamini kwamba ndege yetu itarudi, itaendelea na shughuli zake, na kama nilivyosema, tuache ya mahakama, turudi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida. Ninachosema, ukamate ndege, ukamate chochote utakachokamata. Sisi bwana, no retreat, no surrender. Hata hii ndege kuna watu wanachekelea imekamatwa, kuna siku itarudi na yeye akiwa anaenda South Africa ataipanda.
Kadhalika akagusia suala la ujenzi wa reli ya kisasa ambapo hapa anaweka bayana kuhusu treni zilizoagizwa kwa ajili ya kuanza kutoa huduma katika baadhi ya maeneo ambayo yanakaribia kukamilika.
Wakati tunakamilisha reli, serikali imeshaagiza mabehewa, vichwa na mitambo mbalimbali ambayo sasa itatumika kwa ajili ya uchukuzi na usafirishaji kwenye hiyo reli ya kisasa. Kwa hiyo hatusubiri mpaka ifike Dodoma. Yani reli ikamilike afu ianze kuota kutu, treni hakuna. Kwa hiyo zinakuja treni za kisasa kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imeshaagiza vichwa, jumla ya vichwa vya treni za kisasa 22. Na hii ni reli yetu. Najua ukisoma kwenye historia ya standard gauge, sisi ya kwetu ni double. Inaweza ikapita treni ya umeme na treni ya diesel.
Ulikuwa ni mkutano wa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas na wanahabari hapa jijini Dodoma, ambapo pamoja na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali mikubwa ya maendeleo ya kimkakati, Dr. Hassan Abbas akagusia suala la ndege inayoshikiliwa huko nchini Afrika Kusini. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.